I&M Bank, tuko upande wako.
Karibu sana mfuatiliaji wa Concept TV, na leo tunatupa macho yetu huko nchini Nigeria kuangazia umoja ambao umeanzishwa hivi karibuni. Umoja huo umezua gumzo sana mitandaoni, watu wanatoa maoni mseto, wanajiuliza ni nini hiki, lakini ndio hivyo, wanaume wa nchini Nigeria wameamua kuibua na kueleza hisia zao. Na hiki tunachokiangalia leo ni Stingy Men Association of Nigeria, yani SMAN. Huu ni umoja wa wanaume bahili ama wachoyo dhidi ya kuwahonga wanawake pesa au vito vya thamani. Kwa mujibu wa gazeti la Zambian Observer linaeleza kuwa Stingy Men Association au umoja wa wanaume bahili ulianzia nchini Zambia ikiwa ni kama kibwagizo katika mitandao tofauti ya kijamii. Na hii ni kutokana na wanaume wa Zambia kuhamasishana kutowahonga wapenzi wao kiasi cha fedha kuanzia kwacha 5 fedha ambayo ni ya nchini humo, na badala yake watumie fedha hizo kuwekeza katika miradi tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaona hiki kitu kimeanzia wapi na kimetokea wapi. Lakini kwa hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii umoja huu unazidi kujizolea umaarufu na uungwaji mkono miongoni mwa wanaume wenye majina makubwa katika tasnia za muziki, uchekeshaji na filamu, na kwa wale ambao wana ushawishi wala majina makubwa. Lakini wanaume wanazidi kuvutika kujiunga na kampeni ya mtandaoni inayoendeshwa na chama hicho. Miongoni mwa mastaa wakubwa ambao hadi sasa wanachama wao wamethibitishwa ni pamoja na mwanamuziki Don Jazzy ambaye ni rais wa umoja huo, lakini yupo mwanamuziki Paul Okoye kwa akijulikana kama Rude Boy na Mr. Eazi na wengine wengi. Kwa mujibu wa Don Jazzy, yeye alisema kuwa kwa mwanaume yeyote anayejiunga na chama hicho hapaswi kutoa hela kwa mwanamke wake hata kama ni ndogo kiasi gani. Na kauli mbiu ya umoja huo ni let me see what I can do. Kwa tafsiri sio kwa rasmi, hebu nione ninachoweza kufanya, ikiwa ni kauli ya kuhamasisha visingizio zaidi ili kukwepa kuhonga fedha ambayo mdada anakuwa amemuomba mpenzi wake. Kauli zingine ambazo zimetajwa kama kusaidia katika visingizio ni pamoja na I wish you had told me earlier, na kwa Kiswahili wakimaanisha kuwa ninatamani ungenieleza mapema. Kwa hiyo unaweza ukaona mdada anaomba pesa, lakini kuna namna ya kuweka visingizio. Na kauli nyingine ya kutoa visingizio ambayo wameiweka katika taratibu zao ni pamoja na I'm expecting some money next week. Kwa Kiswahili ni natarajia au nasikilizia hela au mchongo fulani hivi wiki ijayo. Kama unavyoelewa, ukimwomba mtu pesa afu akaanza kukwambia kuna mchongo na usikilizia, pengine anakuruka ama kweli anasikilizia mchongo. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya kuonesha kila ambacho wanaume ambao watajiunga na umoja huo watakuwa wakiwaambia wadada wao. Sentence nyingine ambayo itatumika kama kisingizio itakuwa let me call you back, yani nitakupigia muda si mrefu. Kama unavyojua mtu akikwambia hivyo huenda inaashiria yuko busy ama anakukwepa. Na sentence ya mwisho katika hizi walizoziainisha hapa ni I will let you know, yani nitakujulisha. Wengi wenu mtakuwa mnafahamu hii sentence inakuwa inamaanisha nini. Pamoja na kauli hizo za visingizio, pia kuna taratibu na kanuni ambazo mwanachama anapaswa kuzizingatia. Miongoni mwazo ni pamoja na namba 1 hapa ni kutomtoa out mpenzi wako na kutogharamia sherehe ya siku yake ya kuzaliwa wala kufanya baby shower pale mpenzi anapokuwa amejifungua. Kanuni yao ya pili, mdada akikutumia ujumbe wa mahaba, jibu siku ya pili yake. Kwa hiyo mdada mfano akituma ujumbe labda saa 6 adhuhuri, lakini anakuja kujibiwa kesho majira kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo kuna utaratibu wa tofauti. Na utaratibu wa tatu wameandika, akituma ujumbe wa kuomba pesa una block na kufuta namba yake. Na utaratibu wa nne, usimtumie hela ya nauli wala vocha, kwani wewe sio baba yake. Lakini katika kipengele cha tano, mwanaume atapaswa kuigiza kama kapigiwa simu ya kuhitajika mahala fulani kwa haraka sana pale anapokuwa ametoka out na mwenza wake. Kwa hiyo unaweza kuona utaratibu, lakini utaratibu wa mwisho yani wa sita, wala mwanaume asisumbuke kutafuta usafiri wa gharama ama watembee au binti apandishwe daladala. Kwa hiyo unaona mkitoka out usianze kwa Uber sui nini, no, anapandishwa daladala ama anatembea. Unaweza kuona usafiri walionao Wasman Umoja huu wa wanaume mabahili huko nchini Nigeria. Lakini kando na taratibu hizo, pia kuna utaratibu wa kujiunga ambapo pamoja na mambo mengine anayeomba wanachama atalazimika kujaza fomu pamoja na kula kiapo cha utiifu ili kuwa mwanachama. Na mpaka sasa chama hiki cha SMAN kimeibua maoni na mitazamo tofauti juu ya misimamo yao kwa wanawake pamoja na mustakabali wa mahusiano. Watu watajadili sasa itakuwaje, watu watapendana vipi? Na tumekuwa tukiamini kwamba mwanamke anapaswa kujaliwa, kuoneshwa mapenzi na kufanyaje, kuhudumiwa, lakini hawa wanakuja na namna tofauti ya kutizama swala la mwanaume kutoa fedha zake ama kumhudumia mpenzi wake. Lakini pia kuna swala hapa linaangaliwa, swala la ustawi wa mahusiano. Kitu kinaangaliwa hapa, lakini na athari gani ambazo zitajitokeza kutokana na vuguvugu hilo kwa ujumla. Endapo msimamo huu ama chama hiki kitazidi kuenea katika maeneo tofauti barani Afrika, je, unadhani utakuwa katika nafasi gani ya kujiunga ama ya kukaa pembeni? Na je, unadhani mpenzi ambaye upo naye ataweza kuvumilia hayo yote na kukubaliana na msimamo ama itikadi na falsafa hizo utakazokuwa umezisimamia? Hayo yote yanabaki kuwa maswali ambayo mtazamaji wa Concept TV unapaswa kuyatafutia majibu. Hicho ndicho kinachoendelea huko nchini Nigeria, japo mpaka sasa tumeona vyama hivi vinazidi kusogea katika nchi za jirani, na pengine tusije kushangaa tunaona pia yanatokea hapa nchini kwetu. Msimuliaji wako mwanzo hadi tamati, mimi ni David Wakarungi. Endelea kufuatilia Concept kwa habari kemkem.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.